Nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikipata leo.
Hii hustle yangu nimeanza juu ya vile naona maisha yapo. Watu wengi sana naona wanakimbilia kazi ati za ofisi, wanasahau ukulima. Na hii ukulima ndio naona 100% inaweza make mtu akawa boss kivyake. Mayouth, by the way, mayouth ndaweza kuambia kitu moja. Saizi watu wote ukienda Nairobi kuko congested. Huku mashinani hata sahii unaweza tembea kilomita kaa 3 upate mayouth. Wameenda, wamewacha mashamba bure. Saizi sasa mashamba ziko. Ukipata shamba ulime na chakula vile iko scarce now, most of the areas. Unapata watu wanalala njaa na tuko sisi mayouth tuko na potential ya kupanda na tu harvest na tuuzie watu hiyo chakula kwa bei hata yenye bei yenye iko juu mzuri, ili mkulima naye apate kitu mzuri. Mimi nimekuja kugundua hii hustle mwaka jana mwezi wa 10 na nikaianza, nikafanya preparation zangu Disemba, nikachukua shamba, nika rent shamba eka moja tu, ndio nimeanza nayo na nikaanza January kupanda. After 3 months nika harvest yangu ya kwanza ya viazi. Idea nilikuwa nimekaa hivi nikaona Facebook. By the way, mayouth wengi wanatumia Facebook vibaya. Because unapata wengi wakishika Facebook hivi anaanza kuongea maneno yenye haimfaidi. Mi wakati niliingia Facebook mara yangu ya kwanza, nikapata namba hapo, nikaona kwamba inaweza encourage watu kulima, ukulima nini, mambo ya ukulima kwa mayouth. So hapo ndio nilipata namba ya DJB, ndio nikaanza communication na yeye na akanionyesha vile mimi naweza fanya. Mimi nilianza tu, nilikuwa na pesa kidogo, nikaanza nayo, nikatafuta shamba eka moja. Hiyo ndio shamba nikapanda viazi na nikakuja nika harvest. Vile nili harvest mara ya kwanza, nikaona ai, kumbe kuna pesa mingi hivi kwa ukulima. Hivyo ndio nilianza, na nilianza na eka moja Januari mwaka huu 2015. Nilianza na 8,000 kwanza ya kuchukua shamba, alafu nikapata rafiki yangu mwenye alikuwa amenitafutia hii shamba, because lazima upatane na mtu, ujuane na mtu ndio utaendelea maishani. Urafiki ni kitu mzuri. So akanisaidia na mbegu alikuwa nayo ya kupanda. Akanisaidia nayo bure, lakini akaniambia nikivuna nitamlipa baadaye. Na nikatafuta tena pesa ya mbolea, nikatafuta mbolea mfuko moja yenye nilipanda nayo. Mwanzo nilifanya peke yangu. Harvest ya kwanza nilifanya peke yangu, lakini sasa nikakuja ni vile nimepanda hii ya pili, ile pesa nili harvest ya kwanza, sasa saa hizi nakaa tu. Nakaa tu mimi ni pesa inafanya kazi, nalipa wafanyikazi kutumia ile pesa nili harvest ya kwanza. Ndio naona hii viazi ya pili imekuwa vile iko hivi. Yote approximately pamoja na ile nilikuwa nimekopa ilikuja like 49,000 sasa kwa eka moja. Sasa kama hii yenyewe nimetembea vile nimeangalia na vile jirani yangu alivuna yake, hii ina expect like 120 bags hii ya pili. Na sasa hiyo naona ni progress kubwa because shamba ni yenyewe tu ile ile, isipokuwa pesa ya kulisha hiyo viazi, mbolea na kila kitu ndio iliongezeka, nikalisha. Sasa na expect hiyo. Kwanza kitu cha kushangaza zaidi, hii viazi huwa inabukiwa, mtu anakuja kubuku kama imemaliza 2.5 months. Akikuja atembea aone iko very healthy, anabook. Anakupigia simu, anatafuta namba yako, anakupigia simu, anabook. So wakati itaiva wewe hauwezi sumbukana, lori inakuja mpaka kwa shamba tu, inachimbwa saa hiyo, inawekwa kwa lori, inasafirishwa. Maisha iko very easy. Challenges ilikuwa ni kupata pesa ya kwanza, alafu challenge nyingine kubwa kabisa ilikuwa ni kutokufikiria. Mimi kama youth nilikuwa nimekaa tu, sikuwa nafikiria. So vile nilipata namba Facebook tu hivyo, nikajaribu kucommunicate, nikapewa mawaidha, ndio akili ikafunguka. Hao mayouth wenye wanakataa kuingilia mambo ya business ya agriculture, ningependa kuwaambia wanapoteza.
Wanapoteza kabisa, sababu hii ni kitu yenye unaweza kulima na wewe mwenyewe hauchungi, unawacha yenyewe inamea, alafu wewe utakuja ku harvest, unauza, unapata pesa. So ile kukaa tu nde pia wawache na waingie kwa shamba. DJB naweza kumshow tu yani aendelee hivyo kusupport mayouth. Mayouth wengi wamepotelea tao na hivyo si poa. Mayouth wengi wakuje tu mtaani, sisi tufanye kazi ya mashambani, iko na pesa. Majina yangu ni Joseph Barasa kutoka huku Narok County. Mi ni mkulima na mi ni youth, mi hustler, mi boss.